Mama Samia hatumtaki! Mama Samia hatumtaki! Mama Samia hatumtaki! Mama Samia hatumtaki!
Good morning watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule nchini Tanzania kuhusiana na maandamano makubwa ambayo yalikuwa yamepangwa dhidi ya serikali ya Mama Samia Suluhu. Sasa hivi watazamaji wangu, tayari mamia ya vijana wa Gen Z na Watanzania wengine wameanza kujitokeza kwenye haya maandamano ya siku ya leo, na pia kuna uwepo wa maofisa wengi wa polisi. Jeshi la polisi limejitokeza kwa wingi, tayari limeanza kuweka roadblocks, limefunga barabara ili kuwazuia hawa vijana wa Gen Z wasifaulu katika haya maandamano yao ya leo, kwa sababu kuna yale maeneo ambayo hawa vijana wa Gen Z wanataka kufanya maandamano yao siku ya leo, ndiposa yale matakwa yao yaweze kusikizwa na serikali ya Mama Samia Suluhu. Lakini mpaka sasa hivi watazamaji wangu, asilimia kubwa ya Watanzania inaonekana hawajaweza kutoka nje, bado wako manyumbani mwao. Sijui wanahofia nini, ama ni ile onyo ama ile hali ya hatari ambayo ilitangazwa hapo jana na serikali ya Mama Samia Suluhu na kuwaonya wananchi wasijitokeze kusherekea hii siku yao ya uhuru, bali washerekee wakiwa manyumbani mwao. Ukiangalia sasa hivi watazamaji wangu, sehemu mbalimbali, ingawaje wananchi wameanza kujitokeza, lakini unaona hawajajitokeza kwa ile idadi kubwa kama ile idadi ambayo ilijitokeza kwenye huu uchaguzi wa mwaka 2025 kule nchini Tanzania. Kwenye huo uchaguzi wa watazamaji wangu, ndio tulishuhudia maelfu ya Watanzania, maelfu ya vijana wa Gen Z walijitokeza kupinga utawala wa Mama Samia Suluhu. Na hata watazamaji wangu, najua vijana wengi wa Gen Z hawakupiga kura kwenye huo uchaguzi ambao ulipita kule nchini Tanzania, kwa sababu siku ambayo ilikuwa imepangiwa kufanywa uchaguzi nayo Tanzania kwa upande mwingine, ama vijana wa Gen Z na wale ambao wanapinga serikali ya Mama Samia Suluhu walikuwa wamepanga kuingia kwenye maandamano. Sasa siku ya leo watazamaji wangu, ingawaje hali imeanza ikiwa chini, lakini sasa hivi kunaonekana kumeanza kupata afueni. Vijana wa Gen Z wanaendelea kuhamasishana wajitokeze, waingie kwenye maandamano, waikomboe nchi yao. Kwa kweli watazamaji wangu, wasipojitokeza sasa hivi ya kwamba watakuwa wameumiza kizazi ambacho kitakuja baada ya wao. Wao wajitokeze sasa hivi, wapiganie watoto wao, wasije wakapitia yale mambo ambayo wanayapitia sasa hivi chini ya hii katiba yao, chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu. Na wakati haya maandamano yanaendelea kufanyika, watazamaji wangu, nalo jeshi la wananchi limeanza kuonekana, limeanza kujitokeza kwenye haya maandamano ya siku ya leo, kama tu vile ambavyo lilijitokeza kwenye maandamano yaliyopita. Sasa siku ya leo jeshi la wananchi nalo limeingia kwenye maandamano, linahakikisha kwamba ni maandamano ambayo yanafanyika kwa njia ambayo ni ya amani, njia ya taratibu, bila fujo na ghasia. Na kwa kweli watazamaji wangu, kipindi hiki wa Tanzania tunaweza kuwapongeza mpaka mahali imefikia sasa hivi, kwa sababu hakuna fujo na ghasia ambazo zimeweza kushuhudiwa katika haya maandamano yao. Ni maandamano ya amani, hakuna mtu amefunga barabara, hakuna mtu amechoma chochote katikati ya barabara, hakuna mali ya mtu imeporwa, hakuna mali ya mtu imechomwa. Kwa hivyo unaona haya ni maandamano ambayo watazamaji wangu yako na mpangilio, ni maandamano ya amani. Sasa tunaomba tu yaendelee hivyo mpaka siku ishe bila kushuhudiwa maafa ama maofisa wa polisi kuleta ile hali ya mauaji. Unajua watazamaji wangu, wananchi wao hawana ubaya na afisa wa polisi, lakini yeye kwa sababu afisa wa polisi anachukua amri kutoka kwa wakubwa, ndio anapata ile fursa ya kumwangamiza yule ndugu yake. Hakuna kitu kibaya watazamaji wangu kama kushuhudia ukoloni mamboleo katika hizi miaka tulizo sasa hivi. Ni miaka mingi sana, zaidi ya miaka 50 tangu nchi ya Tanzania ijinyakulie uhuru. Na sasa unaona ukoloni mamboleo umekandamiza nchi ya Tanzania. Ni Mwafrika ambaye anazidi kumkoloni Mwafrika mwenzake, hataki kumpatia uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kukosoa serikali, uhuru wa kusema jambo lolote ambalo linafanyika katika nchi yake. Hakuna refu lisilo na mwisho, watazamaji wangu, na ninajua siku moja kuja kujipata imejikomboa na kupata katiba mpya ambayo itawawezesha wao wachague viongozi ambao wanawataka, bali sio viongozi ambao tu wanajilazimishia uongozi kwa wananchi. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kuhusiana na haya maandamano ambayo yanazidi kushuhudiwa siku ya leo na vile ambavyo vijana wa Gen Z na wa Tanzania wanaendelea kujikusanya, wanaendelea kujiandaa kuingia kwa wingi kwenye haya maandamano. Kabla ya kuweka ujumbe mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wanangu, hapa mimi tunatoka kwa mguu hapa kidogo mdogo. Barabara kuu ametuzuia. Tunatembea kwa mguu kutoka airport hadi Buguruni. Tukifika Buguruni tunaenda external. Tukifika external kama na bado tunaenda maeneo kuu Ubungo. Tutatembea kwa mguu kutoka external kwenda Ubungo na tafuta vibe lilipo. Sisi airport wametublock, hakuna kutoka wala kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo cha kufanya hapo natembea kwa mguu barabara train. Hapa kuna kimvua kinanyesha, sitatoboa tu mdogo mdogo. Kwa wanangu, tunatoka. Kwa vyovyote vile lazima tutoke. Hamna namna hapa. Alafu na Mwenyezi Mungu ametia baraka. Kuna kimvua mvua kinanyesha, hata askari waloe kabisa, onyeshwe na mvua na mabomeo machozi machozi ya wasinge hao. Sasa tushavuruga tuelewe hata kinachoenda nini hii. Leo sikukuu ya uhuru, afu unaanza kuzuia watu wasitoke magetoni.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi kule nchini Tanzania, na by saa 7 hivi tutakuwa tumepata picha kamili kuhusiana na matukio ya maandamano ya siku ya leo, kwa sababu bado tuko mapema, kwa sababu watu wanaendelea kujitokeza. Unajua wengi wanaendelea kuhofia vile hali ilivyo huko nje baada ya serikali kuweka kama ile curfew, ni kama kuweka lockdown, wananchi wasitoke nje. So wanajitokeza tu na ule uoga uoga, lakini wakishajua inawezekana maandamano yapo na hayajasitishwa, basi tutakuwa tunazidi kukuelezea mtazamaji wangu kuhusiana na matukio ya hayo maandamano ya siku ya leo. Chama cha Chadema, watazamaji wangu, bado kimekataa kujiunga na serikali ya Mama Samia Suluhu, kimekataa mazungumzo. Bado Tundu Lissu yupo kizuizini na viongozi wengine ambao wapo huru kwenye upande wa Chadema wamekataa kabisa kushiriki kwenye mazungumzo, kwenye maridhiano na serikali ya Mama Samia Suluhu. Sasa sijui watazamaji wangu wa Tanzania wanaelekea wapi, kwa sababu inaonekana wamechoshwa kabisa na utawala wa Mama Samia Suluhu, hawataki mazungumzo, upinzani hautaki kushiriki kwenye hiyo serikali. Wanachokisukuma ni huyu Mama Samia Suluhu aweze kuondoka uongozini. Je, ni nani ambaye atasaidia upinzani kumuondoa Mama Samia Suluhu? Ni wananchi ambao bado wako manyumbani, bado hawajajitokeza kwenye maandamano. Unajua watazamaji wangu, watu wengi wamekuwa wakilielewa ili jina maandamano vibaya, kwa sababu maandamano ni ya amani, sio maandamano ya fujo. Kuna wale ambao wanakuja kuzua ghasia na kuleta wizi na uharibifu wa mali, lakini kuna wale ambao wanataka kuikomboa nchi yao kwa njia ambayo ni ya amani, bila hizo fujo na hizo ghasia. Yale matakwa yao yanaweza kusikizwa bila hata kusababisha hizi ghasia na fujo kule nchini Tanzania. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui mnaona vipi kuhusiana na haya maandamano yao. Tayari ni saa 5 sasa hivi, ama ni mwendo wa saa 5 nusu, siku inaendelea kuisha watazamaji wangu, na hatujui ni nini ambacho tunakitarajia kule nchini Tanzania. Je, kulingana na vile hali ya utulivu inaendelea kushuhudiwa kule nchini Tanzania siku ya leo, unaona watazidi kujitokeza ama ni maandamano ambayo huenda yatasambaratika kabla hata siku iweze kukamilika? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.